Bwana, kama unavyojua hivi katikati bwana, kuna bifu ambayo ilikuwa zito kabisa baina ya wasanii wawili hapa, namzungumzia Rayvanny pamoja na Harmonize, ambao kuna katikati kulikuwa na mtafaruku ambao sio sitofahamu, huku Kajala karudiana na Harmonize na huku Rayvanny kaachana na Paula, huku Paula kamunfollow mama yake kwenye mtandao wa Instagram, na pia inavyosemekana nyumbani hayupo, yupo kwa baba yake kwa majani inavyosemekana. Sasa mambo yanazidi kuwa magumu kabisa kwa upande wa wawili hawa, yani hapa namzungumzia Harmonize na Rayvanny. Baada ya Rayvanny kuonekana nchini Paris, Ufaransa, akiwa pamoja na mpenzi wa zamani wa Harmonize, hapa namzungumzia Sarah Mzungu, Sarah TZ, ambaye walikuwa kwenye mahusiano na Harmonize na kuamua kuingia kwenye ndoa kabisa, kaoana na ishu zikawa kama hivyo. Sasa mimi nakusogezea hii hapa ya moto ambayo unastahili kuipata wewe kama mpenzi mfuatiliaji wa Bongo Trend TV. Cha kukwambia tu kwamba Rayvanny right now bwana yuko nchini Paris anakula bata pamoja na mzungu wa Harmonize. Umeona? Na pia bwana huku penzi la Kajala na Harmonize limetaradadi inavyosemekana right now wapo bwana huko wapo maeneo ya Zanzibar wanakula maisha, na watu karibu wa Rayvanny na Harmonize wamesema kwamba wawili hawa sasa hivi bwana bifu lao wanapoelekea inazidi kuwa tough, kwa maana kwamba inafika wakati mpaka hata simu bwana sasa hivi namba zao wamefutiana, hata kwenye mitandao ya Instagram hawajafollowana, yani Rayvanny hajamfollow, amemfollow Harmonize na Harmonize pia amemfollow Rayvanny. Mambo yanazidi kuwa mazito bwana. Nikwambie kitu kimoja kwamba bwana bifu bwana, mabifu kama haya katika muziki wa Bongo Flava bwana haipendezi. Ile kinachopendeza bwana itakuwa walete muziki mzuri na familia ikae pamoja. Right, sikia bwana, nikusanue kitu kimoja. Usiondoke, wewe baki na sisi Bongo Trend right now ya moto kinoma noma. We stay with us, alafu enjoy the good moment na sisi bwana, au sio?